Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Zile stories zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, taarifa za michezo, tetesi, dondoo mbalimbali hapa kupitia J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ya bweni ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao pamoja na KD Car Accessories, wakali wa kuboresha muonekano wa magari hapa mjini. Nenda kwenye Instagram kule, Facebook pamoja na Twitter, tembelea na tufollow kupitia jina moja la J&R Mtita TV. Usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunafahamu dirisha la usajili tayari limeshafunguliwa tangu Julai mosi 2023 na tayari vilabu kutoka hapa nyumbani vimeanza kuwatangaza nyota ambao wataenda kuwapigania au kufanya wakachukua mataji kwenye misimu ambayo inafuata, yani msimu wa 2023 2024, lakini pia baadhi ya timu zikiweza kutetea mataji yao kwa kuwasaini mastaa hao. Tukiona upande wa Azam FC wakiwatangaza nyota wao ambao wa kimataifa, lakini pia ambao walibaki nao kwenye msimu uliopita wameendelea kuwapa saini. Tumeona pia klabu ya Young Africans wakiingiza ingizo jipya la Nickson Kibabage, mchezaji ambaye mzao ametokea Singida Fountain Gate FC. Tukiona kwa upande wa Simba Sports Club maingizo vyuma vya maana ambavyo walisema vitakuja kugawanyisha bahari vikianza tayari kushushwa na kutangazwa. Tumeona Esomba Onana akichukua nafasi wiki hii, lakini pia tumeona Kramo kutokea ASEC Mimosas akichukua nafasi kwenye klabu ya Simba Sports Club au Wekundu wa Msimbazi. Sasa tumezoea dozi ambayo wameanzisha Simba kutwa mara tatu, yani majira ya saa 7 mchana, saa 10 jioni na saa 1 usiku. Tukiona akitambulisha wachezaji. Jana ilikuwa ni siku ambayo kimya sana baada ya kumtambulisha Kramo juzi majira ya saa 7 kamili za mchana, jana ikaa kimya. Sasa Ahmed Ally alitizi kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, wapendwa, Jumapili tunaendelea tena, yani ile bandika bandua ya kutangaza wachezaji leo Jumapili majira ya saa 7 kamili za mchana anatangazwa chuma kingine ambacho wao wanasema kitaenda kugawanya bahari, au wale wachezaji wao ambao wanaenda kugawanya bahari, basi huyu naye yumo. Na ametuwekea kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ratiba ya leo ya wanasimba Jumapili ya leo, akisema kwamba ratiba ya leo kwa wanasimba kuanzia saa 1 kamili za asubuhi ni kanisani kwa sababu leo Jumapili, lakini saa 3 kamili kufua nguo za kazini na uniform za watoto, saa 4 ni muda wa chai ya nguvu sana kwa wanasimba, saa 5 kwenda sokoni na car wash kwenda kuosha magari, saa 6 kutulia nyumbani na kuhakiki Simba app yako kama imelipiwa, kwa sababu taarifa zote zinatokea huko Simba app. Saa 6 na dakika 50, yani saa 7 kasoro dakika 10 kuingia Simba app kusubiri taarifa, saa 7 kamili mchana kusoma jina la mchezaji wetu mpya ambaye atakuja kuchana ile bahari, au mmoja ya wachezaji ambao watakuja kugawanya ile bahari, majina yao saa 7 kamili kupitia Simba app. Saa 7 na dakika 3 ni muda wa kutabasamu kwa furaha kwa wanasimba. Ndio ratiba ambayo leo alikuwa ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mbali na hapo, Ahmed Ally akaendelea kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Story kubwa imekuwa ni Jean Baleke, mchezaji ambaye amefanya makubwa sana kwa muda mfupi ndani ya klabu ya Simba tangu ambapo ameingia dirisha dogo msimu ulioisha. Amefanya makubwa sana, raia wa Kongo huyo, mchezaji ambaye anakipiga sana kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa muda mchache sana ameonyesha uwezo wake, lakini pia akitokea pale klabu ya TP Mazembe DRC Congo. Akitoa ufafanuzi kuhusu Jean Baleke kuondoka ndani ya kikosi cha Simba akisema kwamba naona mnafurahia taarifa za kuondoka Baleke, ni wataarifu tu, Baleke atarejea hivi punde baada ya kupata hati mpya ya kusafiria, yani passport, na kujiunga na timu Uturuki kwa pre-season. Lakini niwaambie tu kama tukiamua kumuondoa Baleke, nyie ndio ambao mtaathirika zaidi, maana tutachukua huyo mkongo mwenzie aje kuziba nafasi. Sasa jukumu lenu ni kumwombea dua Baleke apate passport yake mapema arudi kazini. Ahmed Ally akimaanisha kwamba kama Baleke vile ambavyo upande wa pili au watani wao Young Africans wanavyoomba aondoke kwa sababu tayari ameshakuwa tishio kwa muda mfupi, basi hiyo sio suluhisho, itakuwa atateseka sana kwa sababu watawinda saini ya nyota ambaye sasa hivi tetesi zikisema Muda wowote ndani ya Young Africans anaweza kangoka kutokana na vilabu vikubwa vikiwa vinamtaka, lakini tetesi hizo zikififia na kuonekana kama bado anaendelea kusalia kwenye viwanja vya Jangwani, basi klabu ya Simba Sports Club endapo Baleke ataondoka kikosini hapo, basi Fiston Kalala Mayele ataenda kwa wekundu wa Msimbazi, au wekundu wa Msimbazi watamwaga pesa kumchukua Fiston Kalala Mayele. Huyo ni Ahmed Ally. Maoni yako ni yapi kuhusu hii kitu ambacho amekiandika Ahmed Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram today kuhusiana na ufafanuzi ambao ameutoa kuhusu Jean Baleke kwenda kufuatilia pasipoti yake, na muda mfupi atajiunga na klabu huko Uturuki ambapo anapoenda kufanya pre-season, na kama itashindikana au atajaribu kumuondoa kwenye kikosi cha Simba, basi wataiwinda saini ya Fiston Kalala Mayele, ikionyesha Simba sasa hivi wameamua na kuna mpunga, wanataka kufikia mafanikio yao ambayo wameyapanga kwenye mechi za kimataifa, ambapo tunajua Super League watacheza msimu huu, lakini mbali na hapo klabu bingwa kufika hatua ya mbali zaidi kuvuka ile robo finali ambayo wamekuwa wakiingia mara kadhaa kwenye michuano ya kimataifa. Unadhani hili linawezekana kwa Fiston Kalala Mayele kwenda pale wekundu wa Msimbazi au Lunyasi kukipiga, na unadhani combination yake itakuwa poa sana pale kwa wekundu wa Msimbazi kwa vile ambavyo unakiona kikosi cha Simba kikisheheni mastaa ambao wakali sana wenye uwezo mkubwa? Unaona itakuwa ni Simba aina gani pale mbele akisimama Fiston Kalala Mayele? Maoni yako ya msingi sana niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia fanya hivi leo, tufuatilie kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, TikTok pamoja na Facebook tu follow, na kwenye mtandao mpya pia tunapatikana kule kama kawa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kuboresha muonekano wa magari ambao wanapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Leo hii wamenituma nikutangazie kwamba kuna suluhisho la ajali za barabarani, taa ambayo ina nguvu majira ya usiku ambapo unaiweka kwenye gari yako na ukiwa umeinunua pale KD Car Accessories, mwangaza wake unaweza kukunusuru na zile kona za ghafla ambazo zinaweza kusababishia ajali. Sasa leo hii wachague KD Car Accessories kwa ajili ya muonekano wa gari yako. Unaweza kuwafollow kupitia mitandao yao ya kijamii pale kwenye Instagram kama k.d_car_accessories. Itakuwa vyema sana kwa sababu unaweza kuona picha za kijanja sana, Android radio size zote. Mbali na hapo unaweza kujipatia mziki wa magari, mbali na hapo unaweza kujipatia spray au zile air fresh za magari, zote kali zinapatikana pale KD Car Accessories. Pia tunapewa udhamini mkubwa na shule ya bweni ya wavulana, yani Sullivan Provost Boys Secondary Schools ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, na hivi sasa tayari wameshaanza kufanya usaili wa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, na wanatangaza nafasi za masomo kuanzia kidato hicho cha kwanza mpaka cha nne. Leo hii ukimpeleka mwanao pale Sullivan Provost Boys Secondary School anaweza kupata elimu ya ziada, kwa sababu walimu wanatoa elimu ya ziada, pia wanafundisha masomo yote kwenye ubora wa hali ya juu na kwa lugha zote. Kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Sullivan Provost Schools, kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Inakuwa vizuri sana kama ukiwachagua leo. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?